Huyu rais ambaye yupo kwenye jaribio la kupinduliwa kwa sababu bado hakujawa na taarifa rasmi, ingawa kwa asilimia 95 ipo hivyo, ingawa kumekuwa na Wizara ya Ulinzi imekanusha, lakini tayari vitu vyote muhimu wanavyo hawa waasi ya majeshi ambalo limepindua nchi. Sasa ni hivi, huyu Rais Conde kwanza ndo rais wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia katika nchi ya Guinea Conakry, na maana ya Guinea Conakry kwa Kiswahili ni kama nchi ya watu weusi hivi, sawa? Huyu ndo rais wa kwanza kabisa kuchaguliwa kidemokrasia, na kwa mara ya kwanza alichaguliwa mwaka 2010, na rais ambaye alipita kabla ya huyu rais, Rais Conde alikuwa ni rais ambaye aliongoza hii nchi kwa mtutu wa bunduki ama kwa mkono wa chuma, na huyu Rais Conde alikuwa ni mmoja kati ya waathirika ambao waliwahi kufanyiwa visa na rais ambaye alipita mpaka akafungwa jela. Hivyo baada ya kuna aligombea 2010 ikiwa ni mara ya pili mara baada ya kugombea kwenye karne ya 20. Kwa hiyo alivyokuwa anagombea, wananchi wa Guinea wakajua wamepata mkombozi, so alimchagua kwa wingi kweli mwaka 2010, akaweka rekodi ya kuwa rais wa kwanza wa Guinea Conakry kuchaguliwa kidemokrasia. Mwaka 2011 pale akanusurika jaribio la mapinduzi, na hili ndio lilikuwa jaribio lake la kwanza kabisa tangu ameingia madarakani. Wachambuzi mbalimbali wakazungumza ile na watu mbalimbali wakamshauri kwamba afanye marekebisho kwenye mifumo ya jeshi, akafanya hivyo. Mwaka 2015 ukafanyika uchaguzi, akaingia madarakani, nadhani alishinda kwa asilimia 58 hivi. Mara baada ya kuingia madarakani, ulipofika mwaka ambao sasa anatakiwa kuondoka kwa sababu ilitakiwa aongoze kwa mihula miwili, akaanza kuigusa katiba. Kwanza kabisa akaitisha kura ya maoni ya kutengua baadhi ya vifungu vya katiba, akabadilisha katiba ikawa inatoa kwamba muhula mmoja sio miaka 5, muhula mmoja ukawa miaka 6, na katiba ikawa inamruhusu yeye kuendelea kugombea, kwamba katiba kwa sababu ni mpya sasa ikawa haitambui ile mihula miwili ya miaka 10 ambayo iliongoza kutoka 2010 hadi 2020, ikawa inamruhusu kuendelea kuongoza kwa miaka 12 mingine, kwa maana kwamba miaka 6 6 ya awamu mbili. Ile kura ya maoni ambayo aliitisha ya katiba mpya ilikuwa ni kama mwezi wa pili mwaka huu, na wapinzani walisusia ile kura ya maoni. Basi kuanzia hapo vuguvugu likawa kubwa kweli kweli. Kwa cha kwanza, bali na maisha magumu, ufisadi na kero zote, ni hili vuguvugu la katiba ya yeye kujaribu kujiongezea muda Rais Conde. Lakini huyu Jenerali Mamadu ambaye mmemwona kwenye vyombo vya habari, yule ambaye ndo ameongoza majeshi kupindua, huyu ni jenerali ambaye Rais Conde alishaanza kumshtukia mapema, lakini akawa tayari amechelewa. Kwanza kabisa huyu jamaa aliungana na jeshi la Guinea mwaka 2018. Yeye alikuwa anafanya kazi na majeshi ya Ufaransa. Kama unavyojua nchi nyingi za Afrika Magharibi zina ushirikiano na nchi ya Ufaransa, na ndio maana nyingi zinazungumza Kifaransa. Kwa hiyo akawa anafanya kazi na jeshi la Ufaransa. Baadaye akaamua kurudi nyumbani na kuungana na jeshi la nyumbani, akaanzisha na serikali kitengo cha jeshi ambacho kilikuwa ni kama special force hivi, hatari hicho mzee wangu. Baada ya hapo sasa kile kitengo kilikuwa kipo chini ya Wizara ya Ulinzi. Jamaa akawa na force, akakitoa kile kitengo kiwe kinajitegemea kisiweze kudhibitiwa na Wizara ya Ulinzi. Rais akaona huyu kwa nini anafanya hivi? Basi ikadhaniwa kwamba jamaa ameuawa, lakini aliescape ama alitoroka. Mahusiano yakawa sio mazuri sana kati yake na rais mpaka kile ambacho kimetokea siku ya Jumapili. So hicho ndicho ambacho kinaendelea katika nchi ya Guinea Conakry ama nchi ya watu weusi kwa Kiswahili, na hiyo ndio historia kwa ufupi juu ya kile ambacho kinaendelea pale.